Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli nakumbuka siku Ana alivyokuja nyumbani akaniambia, mama, nimepata mchumba.
Na sauti yake ile, mama nimepata mchumba.
Nikamwambia Ana, mbona mapema? Akasema hapana mama, mi naona wakati wangu umefika. Nikamwambia hapana, mi naogopa kumwambia baba. Sasa mama, mi nifanyeje? Nikamwambia hapa inabidi tujipange, uende kwa shangazi. Haya, akajiandaa, akaenda kwa shangazi.
Mambo hayo.
Shangazi akamsikiliza, akajipanga na yeye akaja akamwambia baba yake.
Kwa ilibidi alipenyeshe kwanza kwa shangazi kwa sababu ilikuwa zito kidogo. Uliona kama bado hivi.
Kwa hiyo shangazi akaja na baba shangazi, wakaja wakamwambia baba. Baba akawa anasuasua, akasema lakini mbona hata mimi nilioa?
Makofi kwa ajili ya baba wote ambao wanatengeneza urahisi jamani. Tusiwafanyie watoto waogope kuleta taarifa. Baba alimpokea vizuri akasema mbona hata mimi nilioa?
Baba akasema mbona hata mimi nilioa? Basi nimekubali. Haya, taratibu zikafuata.
Wow.
Mpaka ilipofika leo naona tunamaliza salama.
Amina, amina. Makofi, makofi kwa ajili ya mama. Na mama, swali moja tu la kichokozi. Kwa nini ulikuwa unahisi kama bado hivi? Yaani unaona mbona mimi bado?
Unajua kabla kunakuwa na utaratibu mwingi, mama nataka hiki, nataka nifike hapa, nifike hapa. Sasa katika tap nikasikia nataka kwenda huku.
Wakati wa Mungu ukifika.
Kwa hiyo sasa alivyoniambia mimi nikasema ndio maana nikasita, kwa sababu mara ya kwanza hakuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo alivyokuja kunichomekea ikabidi nikubali tu hivyo hivyo.
Makofi mengi kwa ajili ya mama, makofi, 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 makofi kwa ajili ya mama Ana.